Baadhi ya wananchi kwenye Halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wamesema serikali imekuwa ikiwaweka nyuma katika ushirikishwaji wa ujenzi wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao na kupelekea wananchi kushindwa kutambua umuhimu wa miradi hiyo.
Nafikiri changamoto ni uwazi, yaani pengine elimu inatolewa sawa, lakini after huo mradi kuanzishwa sasa, mrejesho, wananchi kupata mrejesho na hasa kuelimishwa umuhimu wa huo mradi.
Wanakijiji hawashirikishwi, unakuta tu wanaona kitu kimewekwa ila hawajui chanzo ni nini.
Aidha, kaimu mkuu wa wilaya ya Mpanda Kenneth Pesambili akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf kwenye ufunguzi wa mradi wa ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi katika miradi ya maendeleo amesema serikali inatoa kiasi kikubwa cha fedha katika kukamilisha ujenzi wa miradi, ni vyema elimu kutolewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kufuatilia miradi ya serikali.
Kikatumike vizuri kule, kwa sababu ukitoka tu hapo ukaenda ukakaa tu haitakuwa na maana ya wewe kuja hapa, haitakuwa na maana. Lakini ukitoka ukaenda na wewe ukaelimisha, ndio umuhimu wa mafunzo haya, utakuwa umesema kwamba umeyatendea haki. Na naamini kwamba miradi itakayokwenda huko, miradi ya afya, miradi ya elimu, kama ambavyo nao wamejikita zaidi kulenga kwenye hiyo miradi, ni wazi kwamba itakuwa bora zaidi.
Kuna utafiti ambao ulifanywa katika mkoa wa Katavi na ukagundulika kwamba kuna miradi mingi ambayo ipo katika sekta ya elimu na sekta ya afya inatekelezwa kwa kiwango cha chini, na hasa katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Na hili naweza nikalizungumza kwa ushahidi mkubwa kwa upande wa afya. Nadhani kama ndani ya wiki 2 zilizopita hapa kuna changamoto mbalimbali ambazo ziligunduliwa hapa na mkuu wa mkoa katika sekta ya afya.
Mwanidi Waziri, Azam News, Katavi.